Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na mimi niende na usulubi ule ule wa Sheikh Uthmani nimeupenda, niseme wadurru yamtazu bisima ani salam. Iko hii miti miwili, mti mmoja ni wa miba, miba mitupu na hauna faida. Mti mwingine una miba lakini ni mzuri, unanukia, unafurahisha. Huu wa kwanza wa miba mitupu ni assalam, ni msalam huo. Huu wa pili ni waridi. Basi Imamu Busiri akasema katika moja ya maneno yake, wadurru yamtazu bisima anisalami, kwa maana wote waliokaa hapa ni lulu tupu kwa sifa zao na kwa maana na kwa nafasi zao, na sisi ndo upande huu wa assalam msalam. Lakini Sheikh kasema imtithalul amri khairi min sulukul adab, na mimi niseme sulukul adabi khairu min imtithali amri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana.
Amin.
Kuunga mkono hili la Sheikh Uthman, tuunge mkono na maneno ya Hussein bin Ali bin Abi Talib pale aliposhauri akasema, alaika min al-umuri bima yuaddi ila sunani salamati wassalahi wama tarju najata bihi washika. Mpaka hapo tu. Lazimiana katika mambo na lile jambo ambalo litapelekea salama, salama na wema, na lile ambalo utatarajia kwalo annajata, ambayo najata yenyewe utaitaraji washikan, kwamba usalama ambao utautaraji kwa wepesi zaidi, kwa haraka. Swala la ilmu haswa kipindi hiki ni swala ambalo tunahitajika sana tuling'ang'anie usiku na mchana, kwa sababu ilmu ndio masdari ya malezi, na jambo linaloendelea sana hivi sasa katika dunia ni vizuri kulitanabahisha tena kwa nguvu sana, ni suala hili la kuhalalishwa ushoga katika dunia. Ikiwa watu hawatosomeshwa Mungu na Mtume kwa ukamilifu, kuna hatari kubwa sana ya janga hili kufunika ulimwengu mzima. Kasi yake ni kubwa. Ukiangalia takwimu wanazotoa watu kwenye mashule, kwenye vyuo, kwenye kadha wa kadha, takwimu yake ni kubwa sana, kwenye miji. Ndugu zangu, tukumbushane sana katika jambo hilo kwamba ilmu ishikwe sana, na ilmu inayokusudiwa hasa asomwe vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asomwe kwa ukamilifu. Lakini kwa sababu ndio njia ya salama, sunanu salami ni Mtume Muhammad kwa maneno yake, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Kwa baada ya kuyasema haya, mimi nikomelee hapa. Tulikuwa na nafuata amri ya Sayyid, ndio walimu zetu hawa, kila itakavyokuwa, kila mtu atake asitake, hawa ndio walimu wetu, hawa ndio bendera yetu sisi na ndio kivuli chetu. Ukiwakataa hawa ni kwamba umekataa kivuli, umekubali kuungua kwenye jua kali au kwenye moto mkali kabisa. Mwenyezi Mungu atupe nafahati za mabwana hawa na atujalie na tunusuru.